Hawezi kunitishia wewe hata siku moja.
Sawa.
Waweza kuondoka.
Sawa.
Huyu jirani mambo ya hapa anaingilia kama nani? Naita ananitishia. Ha? Ananitishia yeye kama nani?
Mimi nateseka, kwani mimi nimemfanyia nini mama? Na haya yote ambayo ananifanyia siridhiki, maana mama ananinyanyasa sana.
Kaka, kaka.
Ah, ni dada.
Ndiyo, ni mimi.
Karibu dada.
Asante.
Dada, samahani.
Sawa, nikusaidie.
Ni kweli dada, kuna swali nataka nikwambie.
Swali gani?
Mbona nyinyi mnaenda shuleni, mimi siendi shuleni?
Ni kweli kaka unayosema, lakini pia mimi naumia sana kukuona wewe huendi shule.
Na dada, mbona mamangu ananinyanyasa hivi?
Kaka, pole sana.
Asante.
Naona amefua hizi nguo zote uzifue.
Ndiyo, ni huyo mama.
Pole kaka, mama anakunyanyasa sana. Acha kaweke begi ndani alafu nije nisaidie.
Nitashukuru sana dada, hata nimechoka.
Okay.
Haya maisha yameanza kuwa magumu sana. Toka mke wangu afariki, nimekuwa mwenye mawazo sana, sijui nifanye nini.
Rafiki yangu, mbona unaonekana kuna msongo wa mawazo sana? Ama yote hayo ni kwa sababu ya mke wako kufariki? Acha nikushauri ndugu yangu, kufariki kwa mke wako sio mwisho wa kuoa kwako, na pia tuache yaliyopita, tugonge yajayo.
Maanisha nini kaka?
Yasi, unajua kwa sasa nutafute mwanamke na uoe atakayeweza kuishi na mwanao, na pia hapo ndipo mwanao mkubwa atajua kuwa yeye ndiye mamako kumzaa.
Kwa sasa umenifungua akili. Sasa nitafanya kama ulivyoniambia.
Nilivyokwambia, ukifanya hivyo utakuwa umemsaidia mtoto 100%.
Samahani binti. Samahani binti.
Bila samahani.
Tunaweza tukaongea?
Hamna shida, tunaweza.
Binti, kusema kweli, kuna kitu nataka nikwambie, lakini ninakuwa na wasiwasi sana, ila tu najikaza kama mwanaume. Kwa hiki ambacho nataka kukwambia, kama nitakuwa nimekukosea basi naomba unisamehe.
Usiwe na wasiwasi, naweza kuongea kaka.
Kusema kweli, mimi nishatokea kukupenda sana.
Unasemaje? Mimi umeshatokea kunipenda?
Ndiyo, naona sijakosea.
Hey, wewe huwezi kuwa na mimi hata siku moja. Nadhani hiyo tu ni ndoto. Acha nikwambie, hata siku nyingine ukiniona kwa barabara usiwahi nisimamisha tena uniambie upuzi kama huo.
Unajua binti, sikuongea hivyo kwa ubaya. Mimi nakupenda kweli.
Nimeshakwambia sikupendi. Umesikia ama? Usiwahi nigusa tena we mwanaume, na unikome.
Ah, ni wewe. Karibu rafiki yangu. Wacha nichukue viti basi tukae. Karibu rafiki yangu. Karibu sana rafiki yangu.
Asante sana. Yangu, yale mambo yote ambayo uliniambia yamenishinda. Unaweza kunisaidia mimi nikapata mwanamke bora, kwa sababu muda wa kukaa hapa mimi umeisha. Mimi nahitajika kurudi jeshini. Serikali inanihitaji.
Sawa rafiki yangu, mimi naweza nikakusaidia, lakini nipe muda wa siku 2 nitakujibu.
Shukuru sana, maana muda ushaisha kukaa hapa.
Sawa sawa, hamna shida, usijali kabisa kwa hilo, nitakusaidia.
Okay, mimi acha nikuache, acha nirudi nyumbani.
Sawa, hamna shida. Wewe nikipata mregesho nitakuletea tu nyumbani, usijali kabisa.
Kuwa na siku njema.
Sawa sawa rafiki yangu. Ah, nitapambana sana ili msaidie huyu rafiki yangu, maanake kama muda wako umeisha kurudi jeshini, itabidi basi nipambane sana. Sawa. Odi mwenyewe.
Karibu. Ni Hamza huyu.
Yep, ndio mimi. Habari yako?
Ni nzuri Hamza, sijui wewe.
Salama kabisa.
Karibu.
Asante. Samahani sana, tunaweza tukazungumza kama hutojali?
Unaweza tu kuongea.
Sawa sawa. Ah, bila kupoteza muda, kuna ujumbe mwafaka sana ambao nilikuwa nimekuletea. Natumaini ukiusikia mjumbe huo basi utafurahia kabisa.
Ujumbe gani huo Hamza? Mbona unanishangaza?
Usijali. Ujumbe wenyewe sasa ni huu. Mimi niko na rafiki yangu, lakini rafiki yangu yupe na shida, na shida hiyo inamalizwa na wewe.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Mbona unanishangaza?
Ni kweli ushangae. Rafiki yangu yuko na shida sana, na shida nimejua kwamba wewe ndio unaweza kusolve. Sasa rafiki yangu anahitaji mwanamke wa kukaa na yeye, awe kama bibi.
Kwa ufupi sijakuelewa. Eti unasemaje?
Niko na rafiki yangu mimi anahitaji mwanamke wa kuishi na yeye, na mimi nimekuona bora zaidi, maana wewe ndio mwanamke sahihi wa kukaa na yeye.
Hamza, imefikia wakati unanitafutia mwanaume mimi? Ni jambo la kuchekesha sana. Hivi Hamza, umetumia ujasiri gani wa kunitafutia mwanaume mimi?
Sera, tulia, tuliza jazba. Mbona haraka namna hiyo? Na mbona unakasirika namna hiyo? Ha? Kutoka kwangu mpaka kufika hapa, mimi sio mjinga. Kuna kitu ambacho nilikuwa namaanisha zaidi. Sawa Sera, kumbuka kuwa yule mwanamume yuko na mali, yupo na pesa, yuko na kila kitu. Pia ukipata hii nafasi utafaidika. Wenzako wanatamani hata nafasi kama hii waiweze kuipata, lakini kwako wewe unataka kuichezea. Kumbuka kuwa hii bahati haiwezi kujirudia mara mbili hata kidogo. Kubali nawe ukule vizuri, mwanamume yuko na mali bana.
Sikiliza nikwambie Hamza, wafikiri hapa nilipo sili sivai?
Hapana, mbona unafikia huko? Hey! Wacha nikwambie kitu ambacho pia kitakufurahisha zaidi. Eh? Yule mwanamume ni mtu mwenye kazi nzuri sana, na pia hii nafasi ukiipata wewe itakuwa vyema sana, maana wewe nimekujua wewe ni mwanamke bora sana kwake yeye. Sawa? Haya maneno nayapuzia sana. Basi kubali hata kidogo basi, yule mwanamume anataka kurudi jeshini, eh? Kubali hata kidogo basi, ukae na yule mtoto mwenye yuko pale.
Sikiliza Hamza, kwa ujasiri uliotoka huko nyumbani kwako hata ukafika hapa, tunazungumzia yule mwanaume. Sikiliza Hamza, maneno yote uliyoongea yameniingia kwa akili, lakini nipe muda nitakujibu.
Sawa Sara, mimi siwezi nikakata tamaa, lakini fanya haraka, maana yule kijana amesema kwamba muda wako umeisha, anataka kurudi jeshini, maana serikali inamhitaji. Sawa sawa, basi nashukuru, wacha mimi niondoke.
Usiwe na shida. Sawa.
Rafiki yangu, umekuja asubuhi kwa ulikuwa unazungumzia kuhusu lile jambo kwamba nikutafutie na nikakupa siku mbili, lakini ilikuwa inaniuma sana moyo wangu, manake wewe unataka kwenda jeshini. Sasa nimeona heri niende hivi leo na nimefanikiwa. Hivyo kesho asubuhi lazima nifike kwako, nitakuja na yeye, usijali kabisa, kwa hilo limekwisha.
Nakuamini sana na kwa hili najua hutaniangusha.
Sawa rafiki yangu, hamna shida kabisa, nitakuwa bega kwa bega na wewe mpaka mwisho. Eliasi, vipi? Bado siku ngapi kwani uweze kurudi jeshini?
Bado imebaki wiki moja tu ili niweze kurudi jeshini. Serikali inanihitaji sana.
Yangu, hamna shida, nitakuwa bega na wewe mpaka mwisho. Na vipi na mtoto wako vipi, anaendeleaje?
Mtoto anaendelea vizuri tu.
Sawa.
Sasa Hamza, ulipata kazi ama bado tu haujapata kazi? Kwa sababu nakuona tu yani hapa nyumbani hautoki.
Hapana, si kwamba ati sina kazi, kazi niko nayo, na hivi karibuni nitaingia kazi tu, manake Kuna pahali ambapo nimeandikisha kazi na huenda huu mwezi kwa Mwenyezi Mungu unaweza kuwa hautaisha. Nitaingia kazini tu, usijali kwa hilo.
Ni sawa, nitafurahi sana.
Sawa rafiki yangu. Kama ni hayo basi hamna shida. Habari yako?
Nzuri sana.
Salama. Jana naona nilikwambia kwamba nitakuja na mgeni.
Ndivyo.
Sasa mgeni ndo huyu.
Okay. Habari yako dada?
Ni nzuri. Sijui wewe.
Salama sana.
Okay, we rafiki yangu Elias, mimi wacha niondoke, nimwache muweze kuzungumza bila shida.
Okay, sawa. Karibu sana, hapa ndo nyumbani. Nafikiri Hamza amekuelezea kila kitu.
Ndiyo, ameniambia kila kitu.
Mimi kusema kweli, mimi nilikuwa nahitaji mwanamke wa kukaa na yeye, awe mke wangu wa ndoa. Bila kupoteza muda, mimi naitwa Elias. Sijui kama wewe unaitwa nani mwenzangu?
Mimi naitwa Sara.
Oh, jina zuri sana. Asante sana. Huyu ndio mtoto wangu. Inahitajika umlee vizuri, umlee vizuri ili awe kama mtoto wako.
Na vizuri nilivyofika tu hapa, mtoto akaniandama.
Ni kweli, maana alikuwa anatamani sana angalau aone mama yake, lakini kwa sasa naona ndoto yake ishatimia kwa sasa.
Nashukuru sana kwa hayo uliyosema. Huyu nitampenda kama venye nitakuwa nakupenda wewe.
Sawa sawa, nitashukuru sana. Karibu sana, we ndio mama wenye hii nyumba, jisikie huru kabisa.
Asante sana kwa hii nafasi yenye umenipea, ila kuna kitu nataka nijue juu ya huyu mtoto. Unaweza kuniambia mamake yuko wapi?